Hello guys, welcome to my channel. Majina yangu naitwa Sarah Brainy. Subscribe, like, comment, share. Hey, leo nilikuwa nataka tuongelelee kuhusu maisha ya Mwarabu yanakaa aje. Yaani ukitoka Kenya ukikuja unafaa uishi nao watu aje. Manake guys, kuna wale Waarabu wazuri, yaani mi naona kila Mwarabu ako na mambo yake, kila Mwarabu ako na vile anaishi. Hao watu hawafanani hata kidogo, hawafanani. Tabia ya huyu si tabia ya huyu, tabia huyu si tabia ya huyu. Sasa hawa watu wako na tabia moja, ukaa ukijua hiyo, ukiingia tu kwa hizi nyumba ni lazima ukutane na hiyo tabia. Kuitisha kitu inamaliza mwezi. Yaani kama unataka kuitisha mafuta, unaanza kuitisha leo kama utaletewa next month. Sasa hao ni wale wenye hawashughulikangi, lakini kuna yule mwenye unaweza kumuitisha kitu leo na kesho kutwa akakuletea. Hata akisahau anakuja na kwambia, "Ah, I'm sorry, sikujua, wacha nitakuletea kesho." Na kuna yule hata umuitishe utaitisha, uitishe mwezi iishe, uitishe hata akikupa mshahara, nataka kujua kama unaweza toa pesa yako hapo ukanunua hiyo kitu ama uwezi. Unaona, sasa wako mara mingi. Haya, kuna huyu hapa, yaani yeye ukiamka tu ukienda kuoga atakwambia tu anakupa mwanzo. Kitu ya kwanza ukiingia huku lazima upewe marashi. Unapewa, si wote wanapeananga, lakini wengi huwa wanapeana. Mtu anakupa marashi, ukioga ujipake. Ikiwa kama wengine kama mimi sipendi marashi sana kabisa, sipendi mi inanipeanga allergy. Saa ingine hata naweza kuchemua sana juu ya marashi. Inalingana ni marashi aina gani, ni ile iko kali ama ni ile kidogo. Saa hiyo hukujipaka, anakwambia hujaoga, rudi tena ukaoge. Unarudi tena unaenda kuoga. Yaani anataka kukuona tu wewe ukiingia kwenda kwa, yaani anataka kukuona tu, anaona tu wewe unanuka, yaani yeye haoni kama unanuka. Alafu mi wadau, kuna kitu moja huyu shosho wangu alikuwa ananisumbua nacho, hiyo kitu ilikuwa inaniuma. Yaani mi niko kwa hii rumu yangu, mi niko kwa rumu ya nje. Vile niko kwa rumu ya nje, sasa kama amekuja pengine huyu bwanake alikuwa anataka kuenda mahali, sasa amekuja anigongee mimi nitoke sasa, si asubuhi niende nikapike chai. E, atanigongea vizuri. Alafu unajua kitambo wakati niko mgeni mi nilikuwa nastuka. Nilikuwa tu akinigongea hivi yani nastuka. Nilikuwa sijui hiyo uoga ilikuwa iko. Sijui kama watu wote kama mmekutana na hiyo uoga mi niko nayo. Mi nilikuwa muoga. Nilikuwa hata kama usiku saa 8 sijaitwa lakini naitika. Yaani sijaitwa lakini nasikia naiti. Yaani naweza kustuka si yani nasikia kama ananigongea. Naweza kustuka hivi kuamka hivi naangalia hata ni saa 7 ya usiku. Sasa huyu shosho wangu hapa akikuamsha, alafu uingie uoge uso, yeye anaamini kuweka maji kwa mdomo usukesuke hivi na kidole ndio ushapiga brush. Sasa wewe uamke upige brush vizuri, alafu unaona unapiga piga ile haraka haraka uende, manake amekuita, manake uko na hofu mingi yani. Sasa mi naosha uso hapa, nikifika huko ananiambia mi sijaosha uso. Yaani anataka uoshe uso uende kama maji inatiririka, uende kwake akakuone kama maji inatiririka. Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa inaniudhi kwa hao watu. Ukikuja yani utakutana kila mtu anaishi njia yake tofauti. Mi nimeishi hapa na wanawake saba wako tofauti tofauti. Kuna mzuri, kuna mbaya, kuna mbaya zaidi, kuna yule mbaya kabisa, kuna yule mbaya kabisa mwenye hata haezi kukupatia hata maji ya kunywa, mwenye hata hawezi, yani yeye anakona roho tu mbaya, hawezi kukupatia chochote. Kwa hivyo wadau, hawa watu wako tofauti. Utaingia nyumba ujiulize, hii ni ile au ni wale Waarabu nilikuwa nasikia ama si wao? Upate ni wazuri, lakini wengine upate tu mtu wako tu na roho mbaya, tena damu yako na yao ikiwa ikuelewana wa hey, utaona cha mtema kuni we.
Hapo inakuanga noma sana. Kwa hivyo ukiingia wewe hujui utakutana na kila. Unaweza kuingia ukakutana kama huyu shosho wangu akikwambia rudi tena kaoshe uso. Imagine nimetoka huku kwa rumu yangu naenda mpaka kwa nyumba yao na ni mbali kidogo, ananiambia sijaosha uso, tena nirudi kwa rumu yangu tena nioshe uso ndio niende pale. Si unaona? Sasa hiyo inakuwa kama wewe ni wa kukasirika na kwa utakuwa unakasirika, lakini mimi nilikuwa nacheka. Mimi kutoka nikae kwa hii nyumba hata kama nakasirika, mi nakasirikanga na roho yangu. Hata kama nimekasirika watu wangu hawawezi kujua. Manake saa ingine mtu atajua kama nimekasirika kwa uso wangu, lakini hata nacheka tu. Lakini mwenyewe anaweza kuniangalia akaniambia, ah, leo huna furaha, leo naona furaha hakuna, na akajua nimeudhika. Kwa hivyo ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu utakutana na kivyovyote kile, na ukikutana na chochote itabidi utii. Kwa hivyo subscribe, like, comment, share. Bado tunaendelea na story, niko na story mingi mingi, taendelea na story guys tu. Ukiingia tu kwa nyumba ya Mwarabu fuata ile sheria pale, utateseka, utanyongwa, utapigwa, bora umefuata sheria za pale. Subscribe, like, comment. Tukutane kwa next video. Bye.